Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Walimu zaidi ya 800 wa wilaya Handeni na Kilindi mkoani Tanga waliojiunga katika Saccos wamemuomba Rais Samia Suluhu Hassan kutoa tamko la kulipwa fedha zao zaidi ya shilingi milioni 106 ambazo zilichukuliwa na wakurugenzi wa halmashauri na hazijarudishwa. Akizungumza kwenye mkutano mkuu wa Saccos hiyo, mwenyekiti wa bodi ya ushirika wa akiba na mikopo wilaya Handeni inayojumuisha halmashauri ya mji na wilaya Handeni pamoja na Kilindi, Juma Madaha amesema kuwa fedha za Saccos hiyo zilichukuliwa na wakurugenzi kwenye akaunti zao kwa nyakati tofauti.
Bado kuna changamoto moja tu ambayo bado inatusumbua ya madai ya wakurugenzi. Labda kwa kuwa tumeshaongea sana, basi nitoe wito kwa serikali. Kwa hiyo tunamuomba Rais aingilie kati, atoe tamko ili tusiendelee kila mwaka kwenye mikutano yetu wanachama tunajadili changamoto hiyo kila siku ya madeni ya madeni ya madeni. Halmashauri ya Kilindi tunadai zaidi ya milioni 92 na halmashauri ya Handeni DC tunadai zaidi ya milioni 14. Na hawa wakurugenzi sio kwamba wameyakataa madeni, wameyakubali, lakini wanafanya kwa makusudi kulipa haya madeni.
Mwalimu Lecho Edward na Mohamed Mhina wanaeleza kuwa deni hilo lina zaidi ya miaka 5 na athari zake ni kuwafanya wanachama wasiwaamini viongozi wao.
Takribani miaka zaidi ya 5 halmashauri hizi zimekuwa hazirejeshi mikopo. Sisi kama chama cha ushirika wa akiba cha walimu cha halmashauri hizi tatu tuombe watusaidie, hasa kwa huyu mkurugenzi wa halmashauri ya Kilindi ambaye ana deni kubwa sana ambalo linakaribia bilioni nafikiri, maana inafika milioni 92 inaenda kwenye bilioni 1 karibia. Watusaidie ili aweze kutulipa.
Changamoto nyingine inayotokea ni wanachama wanakosa imani kwa viongozi, wakionekana kwamba labda kuna mahusiano fulani kati ya wao na viongozi wanaohusika. Na haya madeni ni ya muda mrefu na yanaporudishwa hayarudishwi kwa riba.
Mgeni rasmi kwenye mkutano huo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesema madhara ya kukaa na fedha hizo kwa wakurugenzi ndiyo husababisha walimu kujiingiza kwenye mikopo umiza, wakati wanayo taasisi ambayo wanaweza kukopeshwa bila usumbufu.
Niwaombe sana walimu waache kukopa kwenye vibanda umiza ama kwenye mikopo umiza, waitumie Saccos yao, lakini watumie mikopo hii ambayo inatolewa na serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kujinusuru na mambo mbalimbali. Kwa rai yangu kwa wakurugenzi ambao wanajua kabisa kwamba walikusanya michango hii ya Saccos ya walimu, warejeshe fedha hizo kabla hawajachukuliwa hatua. Imani yangu kwamba walimu watakavyolalamika, basi itafika siku watashurutishwa kulipa. Ni vyema wakatii sheria bila shuruti.
Nao baadhi ya walimu wamesema wamenufaika na kikundi hicho, hivyo ni muhimu kupata fedha zao.
Kwenye chama hiki tumeweza kunufaika hasa walimu, wakina baba, wakina mama, kwa kuweza kuwapatia watoto elimu, kuweza kujenga nyumba bora ambazo tunaishi na kuhakikisha kwamba tunaishi kwa raha.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Zeroti amekiri kudaiwa na Saccos hiyo ya walimu na kusema kuwa mpango wa ofisi yake watalipa deni hilo katika mwaka huu wa fedha, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi Faraja Msigwa kutopatikana hewani kuzungumzia suala hilo.
Tunatambua deni hilo na tuliliwekea kwenye mpango wa kulilipa, na tunafikiri kwa mwaka huu wa fedha tunaweza tukalimaliza, kwa sababu tunakuwa tukipunguza mwaka hadi mwaka, na tumejipanga kwa mwaka huu tuweze kulipa.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.